Habari za mchana. Hamjambo? Hamjambo tena. Tunamshukuru Mungu wetu tena mchana wa leo kwa nafasi aliyotupatia na neno lake aliyonena nasi kwa fursa hii ya kumwabudu yeye na yeye peke yake katika wazo hili kubwa ambalo tumeendelea kusikiliza neno la Bwana likitueleza njia ya Bwana hii katika patakatifu pake, ambalo aya ndio inajenga hilo wazo, wokovu umerahisishwa. Na ni kuingia patakatifu, na tukiingia patakatifu tayari tunapata uhakika, uthibitifu wa wokovu wetu, na amerahisisha hivyo ili tuweze kumwelekea yeye. Na tunashukuru kwamba yote yanayoendelea katika vipindi hivi ni kutupeleka katika wokovu huu. Tunamtazama yeye, nyimbo tunaimba, tunaangalia yeye, tunamuitikia yeye. Na leo pia mchana huu wa leo tunakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu amerahisisha. Siku hii ya leo mpaka jioni ni siku ambayo Mungu tuliona jana ya kwamba na ile juzi kwamba patakatifu Mungu asiyebadilika, na tukaona anayebadilika ni mwanadamu. Mungu hajaweka patakatifu ili abadilishwe na viumbe, kwa sababu yeye hana upungufu wowote. Yeye ni mtakatifu, hahitaji kubadilika, na maandiko yalitueleza vile. Ila mimi na wewe ndio tunaobadilishwa, na ametupatia patakatifu ili atubadilishe na tuweze kubadilika. Fursa yoyote tunayoipata kwa Mungu wetu, si yeye abadilike, ila mimi nibadilike, wewe ubadilike. Kwa hivyo leo tunaenda kuona namna ambavyo tunaweza kuona uhakika zaidi kwamba Mungu ametubadilisha. Viko vitu ambavyo ni vizuri kufahamu kwamba anatubadilisha sisi, na ndio maana somo letu leo lina kichwa kinachosema patakatifu, lengo kuu ama mtazamo mkuu wa patakatifu. Mtazamo mkuu wa patakatifu, lengo kuu la patakatifu, the sanctuary focal point. Hii ndio tunaenda kuangalia, sanctuary focal point. Kila anapoona sanctuary ajue kiini cha sanctuary ni nini. Sanctuary kiini chake ndio tunaenda kuona leo. Kiini chake ni nini hasa tunaposikia sanctuary, ili mimi na wewe ndiposa tuweze kuokolewa, wokovu uwe rahisi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakujia tena kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliyetualika na unayenena na sisi, ili tukuone wewe na tukuitikie tena kwa furaha, na tuwezeshe hata mchana huu kwa njia ya Roho Mtakatifu kufanya vivyo katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Kiini cha patakatifu ndio somo leo. Kuna focal point, mtazamo mkuu kabisa ambako kila mwanadamu akisikia tu sanctuary, mtazamo wangu unapaswa kubadilika, uelekee kwa kilichokusudiwa.
Katika Injili ya Yohana sura ya 2, msomaji, na haya ni maneno ya Yesu aliyeyasema siku ile. Yohana Injili sura ya 2 aya 18 hadi 22. Hapa Yesu alielezea Wayahudi walipata shida kuelewa hekalu lilipojengwa liliitwa hekalu kwa sababu haliwezi kuhamishwa. Kabla hapo ilikuwa linahamishwa ndani ya maisha yao jangwani miaka 40 na hata nchi ya Kanani mpaka lilipojengwa na mfalme Sulemani. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni hema. Ndio maana unaona lugha ya hema, hema, hema. Na lilipojengwa ndio unaona linabadilika kidogo matumizi ya neno, inaitwa hekalu. Na Yesu anaeleza, lakini ndio context yake ni ile ile, mktadha wake ni ule ule, patakatifu, sanctuary. Hebu soma hiyo aya msomaji.
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?
Wayahudi wakajibu, Una ishara gani unaotuonyesha ili tujue hayo unayafanya kama nani?
Yesu akajibu akawaambia, Livunjeni hekalu hili,
Akajibu akawaambiaje? Vunjeni hekalu hili,
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Na ndani ya siku tatu nitalisimamisha.
Basi Wayahudi wakasema, Hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46,
Wakasemaje? Hili limejengwa kwa miaka 46 hili,
nawe utalisimamisha katika siku tatu?
Na wewe unasema tukilivunja linasimamishwa kwa siku tatu.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Yeye alizungumzia habari ya hekalu, mwili wake.
Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi.
Ndipo wanafunzi wakakumbuka alipokuwa anasema hekalu alimaanisha yeye mwenyewe. Kuna tofauti ile ambayo tunasoma katika kwa Korinto tunaposema mfahamu ya kwamba mwili ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna tofauti. Naomba usije ukaichanganya hiyo aya na hiki anachozungumza Yesu Kristo. Wewe unakuwaje hekalu la Roho Mtakatifu? Ni tofauti na anachosema Yesu anaposema juu ya vunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha kwa siku tatu. Hii ni nini anachosema Yesu? Anaposema hekalu anazungumzia kiini cha uwepo wa hekalu. Yaani ukimtoa yeye hakuna hekalu, hakuna hema kutania, hakuna patakatifu, hakuna sanctuary. Anachosema ni kwamba sanctuary ipo ili kila anayeiona, kila anayepitia ajue kuanzia mlangoni, kuanzia uzio, nenda ingia eneo la kutania, chumba cha kwanza na cha pili, hema hiyo yote, sanctuary hiyo, alikuwa ni anafundisha kuhusu Yesu mwenyewe. The sanctuary focal point, Jesus himself. Kwa hivyo aliweka sanctuary ili to turn our mind, kubadilisha nia zetu zielekee kwake. Jana nilielezea habari ya to lean upon samach, depend upon, ambayo ilikuwa ndio mbadala, yule mnyama anaye kwenda kuuawa kwa badala yako mwenyewe. Egemea, weka uzito, weka nafsi juu. Kwa hiyo kila aliyekuwa anakuja alikuwa anabadilishwa uelewa wake, kwa sababu ni yule mnyama kwenye kuchinjwa kwake ndipo damu yake ndio inafanya atonement, kafara ndio inayofanya atonement. Kwa hivyo kama ndivyo, ina maana ni huyu kafara ndiye anayehusika. Kwa hivyo anapozungumza vunjeni hekalu hili talijenga kwa siku tatu, Na nyinyi mnakumbuka ya kwamba alikufa ile Ijumaa na akafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo wakati anakufa, maana yake anasimamisha huduma za sanctuary. Wakati anafufuka, alichokuwa anamaanisha ni kwamba anaresume hizo huduma, anazirudisha tena. Kwa hiyo zile huduma za sanctuary anakwenda kusimamisha kwa siku tatu. Destroy this temple for 3 days, I shall rebuild. It will be rebuilt for 3 days. Moja, mbili, tatu, limesimama. Wao wanazungumzia jengo, yanazungumzia kifo chake. Kwa hiyo sanctuary ni kuhusiana na Kristo na alichotenda. Basi ikiwa tutajifunza sanctuary na haihusu Yesu Kristo, hiyo haitakuwa sanctuary, itakuwa kitu kingine, kwa sababu huduma zote za patakatifu zinahusu yeye. Zinahusu yeye. Kila mwanadamu akisikia patakatifu, masikio yake yasikie Yesu Kristo. Chochote kinafanyika patakatifu kinahusu Yesu Kristo. Kwa hivyo anaposema vunja, nitasimamisha baada ya siku tatu. Na ndio maana baada ya kifo chake hatuna tena hekalu. We don't have sanctuary here on earth. We don't have a temple on earth. Hatuna hekalu, hatuna patakatifu kwa maana ya sanctuary. Tunabaki na maana ya kusema Mungu akiwepo hapa takatifu, the presence of God. Ndio inasema vua viatu vyako Moses, vua viatu vyako Joshua, kwa sababu hapa ni nchi takatifu. Lakini kwa maana ya kile kilichokuwa kinafanyika katika patakatifu kiliishia Yesu alipokufa. Ndio naona ile kwenye ile Mathayo 27 ile aya 51, wakati anasema it is finished, imekwisha. Ile hema ya kwenye sanctuary kwa hekalu ikapazia likapasuka, the curtain was torn apart juu mpaka chini, kuonyesha ya kwamba kazi yake imeisha, kwa sababu ilikuwa ni kivuli chake anayekuja, na anayekuja ndiye amekwisha kufa. Ndio maana sisi wote tunaingia ndani ya kanisa leo. Why? Kwa sababu this is not a sanctuary. Ingelikuwa ni sanctuary, only a priest, not worshippers. Sanctuary hawaingii waabuduo. Sanctuary anaingia kuhani tu. Sanctuary unapokaribia kuja kwenye hema ya kukutania, unakuja na mnyama, hauji na hela, hauji na mazao. Never. Sanctuary inahitaji blood. So sometimes we confuse these terminologies. We call the church sanctuary or temple, but it is not. Ukizungumza maana yake nyinyi wote tokeni humu, alafu tutafute kuhani ndio aingie. Na ndio maana unaona baadhi kuna watu wanaenda wanaungama kwa kiongozi wa dini akiitwa priest. Bado wako na priest hapa duniani. Una priest hapa na hakuna madhabahu. Unaita hii madhabahu? Hivi hii ni madhabahu hii? Hey man and the women of God, this is not an altar. Madhabahu hii, nani alikwambia madhabahu wanapandaga watu wanakanyaga? Unaweka mnyama kwenye madhabahu, sio mtu akae. We ndio maana tuna sanctuary. Hii sio madhabahu hii ambayo kuna watu walichanganyikiwa kipindi fulani, eti wanawake hawawezi kuja hapa maana wanasema ni patakatifu, na wanaofanya usafi ni wanawake. Sometimes we have lakini wanaume nao akili ikishaingia minyoo, afanye usafi, aweke kila paka na maua, halafu akishatoka imekuwa takatifu. Haingii. Wanaona ni hii ni madhabahu hii. Lakini unaenda kwenye madhabahu, madhabahu ili Mtu aweze kusimama. Hii ni platform, elevation part of this planet Earth so that people can stand and be seen easily. Hii ndio maana yake. Ni sawa na wengine wana confuse, wanaita, wanasema hiki ni kibweta. Kibweta kinatunzaga marashi. Hii sio kibweta hii. Hii ni mimbari. Uzuri sio ninyi. Ni wale wanaotoka TZ ndio wana confuse labda. Wanasema kibweta. Kibweta ni kachupa kanachobeba marashi. So this is not an altar. Hii ni platform. Platform na kazi yake ni watu wasimame juu ili waweze kuonekana. Na mtu yeyote aliyeko pale ndio kazi yake tu. Sasa ukishaanza kusema hii hapa pako namna hii, madhabahu inaokaa juu ya madhabahu ni kafara, ni mnyama, sio mtu. Kwa hiyo sanctuary inamhusu Yesu Kristo. The focal point of sanctuary is Jesus Christ. Ndiye peke yake. Kwa hiyo yeyote akiona sanctuary na huduma zake zote ni yeye. Vunje hekalu hili nitalisimamisha kwa siku ngapi? Kwa siku tatu. Ndicho kinamaanisha. Kwa hiyo inamaanisha nini? Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu na kama kuhani mkuu. Kwa hiyo yeye ni mwana kondoo na yeye ni kuhani mkuu. Hoja kuviona huku mbele tunavyoendelea mbele. Ni yeye pekee. Ndio maana hata ukuhani wa Lawi hauwezi kufika kwake. Ndio maana wanamlinganisha na Melchizedek. Tutakuja kuangalia huko baadaye kwa nini yeye ndiye anaweza, Melchizedek anaweza kulingana kwa mfano huo, kwa sababu hawa Leviticus, Levites hawawezi kuwa na hiyo position. Na ni yeye ndiye mwana kondoo, halafu yeye ndiye kuhani mkuu. Kwa hiyo ukisema hii ni patakatifu, ina maana tupate priest, kama ni sanctuary tupate priest, halafu uje na kondoo, halafu uje uungame pale uweke mkono, halafu upewe kisu uchinje, halafu priest achukue damu. Na ndio maana wale wanaotaka watu watubu kwao, eti wao wanaweza kusaidia kwao, ni maana wameamua kubadilisha anachokisema yeye. Kwa hiyo ndio maana Biblia inaeleza vunja hekalu hili, talisimamisha baada ya siku tatu. The sanctuary focal point is Jesus Christ. Na ndio maana akasema katika Yohana 5:39 ya kwamba mwayachunguza maandiko nanyi mkijua kuna wokovu katika hayo, msipojua ya kwamba yananishuhudia mimi. Kwa hiyo maandiko wakati wa Yesu ni Old Testament, hapakuwepo na New Testament. Ilikuwa ni kitabu kile cha Mwanzo mpaka Malachi. By the time wakati Yesu anazungumza wakati ule, Biblia ilikuwa arrangement sio hii tulionayo arrangement ya Old Testament. Maana hii tunayotumia hii ni Protestant arrangement ambayo wameifanya Malachi kuwa mwisho kwa sababu ya wanatumia time walivyokuja. Kwa hiyo unaona Malachi alikuwa nabii wa mwisho, na baada yake yeye hapakuwepo na nabii muda wa miaka 400 mpaka anakuja Yohana Mbatizaji. Lakini Hebrew Bible arrangement yake sio hii. Hii arrangement yake utaona ni Second Chronicle ndio kitabu cha mwisho. Second Chronicle ndio kitabu cha mwisho. Wakati Yesu anazungumzia damu ya Habili pamoja na ile ya Zakaria waliouawa, alikuwa anazungumzia Habili, the book of Genesis, Zakaria in the book of Second Chronicles. Kwa hiyo anazungumzia uuaji wa watu wake na wajumbe aliowatuma, damu yao itatakwa kwenye kizazi hiki, kuanzia mwanzo maandiko yanaweka msingi wake mpaka mwisho wa wakati. Kwa hiyo ndio maana katika tunasema mbona Yesu anazungumzia Zakaria wakati Zakaria tunamsoma kwenye Chronicles ama tunamsoma kwenye Mambo ya Nyakati? Kwa nini? Mbona hasemi mpaka kitabu kile cha Malaki? Kwa sababu Hebrew arrangement, Malachi is not the last book. The last book is Second Chronicles. Halafu hapakuwepo na first and na second, ilikuwa just one book, Chronicles. Kama ilivyo Kings, hakuna first and second, just Kings and Kings only. Kwa hivyo anapoeleza maandiko yote yananishuhudia mimi, anaeleza yaliandikwa kwa ajili yake.
Na hata alipokufa akafuka, anawaambia wanafunzi wake ilipaswa yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu katika Torati ya Musa, katika Zaburi na katika Injili. Na ndiye aliye divide Old Testament katika maeneo makubwa matatu. Na unajua Israeli nao walikuwa wame divide Old Testament katika maeneo matatu. Torah anazungumzia maandiko ya Musa, halafu anazungumzia upande wa manabii Nevi'im, katika manabii wote, kisha anasema Zaburi kwa maana the writings. Na ukiangalia kwenye arrangement Psalms unaiona the first book katika ile division. Kwa hiyo anachokueleza kwako na mimi, anaeleza ya kwamba maandiko yote yaliandika habari zake. Hii ndiyo inayosema kwenye Luka 24 na ile aya 44, yalipaswa yatimie yote iliyoandikiwa katika Torati, katika manabii, katika Zaburi. Kwa hiyo ukisoma Biblia yoyote unayosoma, kwamba unasoma Torati, kwamba unasoma manabii, kwamba unasoma hii writings Ketuvim, ambayo unakuta Maombolezo, unakuta Zaburi, unakuta sijui namna gani, hivyo vitabu vingine hivyo vyote ndani ya Biblia Agano la Kale unasoma kuhusu Yesu. Ikiwa unasoma na unatoka hauna Yesu, hausomi Biblia, unasoma vitu vingine, kwa sababu Biblia yote inamhusu nani? Inamhusu Yesu Kristo. Yote. Yote. Manabii wote walizungumza habari za Yesu. Wote. Petro anasema walitafuta mpaka waone hata muda anakuja lini, wakaambiwa sio time yenu, ninyi mtapumzika, time itakuja kwa watakaofuata. Kwa hiyo walikuwa nao wanatafuta kuona, maana walinena habari zake. Ndio anawaambia hivyo, mungelimwamini Musa, mngeniamini mimi, maana Musa aliandika habari zangu. Ndivyo Yesu anawaambia Wayahudi. Sasa ninyi mmeshindwaje kumwamini Musa? Mkishindwa kumwamini Musa, mmeshindwa kuniamini na mimi. Ndio maana wale wanaojaribu kudivide the Old Testament wanasema hiyo sio Injili, eti Injili ni kuanzia Mathayo. It's not true, kwa sababu Old Testament inazungumzia habari za Yesu mwenyewe, New Testament inaeleza habari za Yesu mwenyewe. Sasa ikiwa hii yote inazungumza kitu kimoja, ndipo tunapaswa kujua ya kwamba sanctuary inahusu Yesu na Yesu peke yake. Na kama ndivyo basi, katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5, Warumi sura ya 5, hebu soma ile aya ya 9. Warumi sura ya 5 aya ya 9, halafu uruke twende aya ya 16.
Aya yake ni ya 9, imeandikwa, basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake,
Imeandikwa, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
tunaokolewa na ghadhabu kupitia yeye huyo. Tunahesabiwa haki, dikaios. Yaani Mungu anatuhesabia haki katika damu ya Yesu. Ndio maana wakichinja yule mnyama kwake lazima ajue hapa amehesabiwa haki. Mstari wa 16, msomaji.
16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Ikaleta adhabu, bali ndiyo ikaleta kuhesabiwa haki. Ndio maana ile Warumi 3:23 inasema wote wametenda dhambi na wakapungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Halafu aya 24 inasema wanahesabiwa haki kwa Kenya shillings ngapi? Bure. Justification is free. Now what is justification? It's a process. Yaani unajua ni kitu cha ajabu. That's a legal process by which a person, someone is declared just. Ile unaposikia amehesabiwa haki, ni wewe na mimi twende mahakamani, maana ni mahakama inayo justify when the law is declaring. Ndio maana sema legal declaration, somebody is just. Sio mtu aseme huyo ana haki, hiyo sio yenyewe. Mtu akisema ana haki, maana yake ni sheria ndiyo imesema, na haiwezi kuiona hiyo, unaiona mahakamani. Kwa hiyo unaposema I'm justified, you are declared legally that you are Just. Na ndio anaeleza hakuna mtu atahesabiwa kwa matendo yake ila kwa tendo la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu akileta yule mnyama akalina upon, anapochinjwa yeye ndio substitute ya huyu. Hii damu inapochukuliwa ni kuonyesha ya kwamba sheria imetekelezwa, aliyetenda dhambi amekufa. Kwa hiyo inakudeclare amekufa muhusika. Ndio maana nasema justification by faith. Hiyo ni legal process of declaring somebody you are justified. Kwa hiyo ndio anachokieleza hicho. Romans 5 verse 10. Romans 5 verse 10. Hebu soma hapo.
5:10, kitabu ni Warumi. Imeandikwa, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu
Imeandikwa, Tulipokuwa adui tukapatanishwa na Mungu
kwa mauti ya mwana wake,
kupitia mauti ya mwanae,
zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake.
Tukaokolewa katika uzima. Tumepatanishwa. Na hii nayo kupatanishwa ndio naiona kwenye Kiebrania akilieleza hilo neno, na imeandikwa mara nyingi sana, 45 times in the book of Leviticus. 45 times. Kupatanishwa, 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 kafara, ambao Kiingereza ukiona wanatafsiri wanasema reconciliation, reconciliation, reconciliation. Katalaso in Greek word. Natumia katalaso ambayo inaelezea change position. Angalia kitu hiki ambacho kinazungumzwa, hiyo kafari, to reconcile. To reconcile ndio wanasema kupatanishwa. Ukisikia kupatanishwa, maana yake kuna upande huu na kuna upande huu. Romans anasema tulikuwa maadui, kulikuwa na uadui kati yetu na Mungu, uhusiano wetu ulikuwa mbaya, lakini kifo cha Yesu kimetupatanisha. Colossians 1:20-23, angalia vile anavyoielezea. Ametupatanisha, tulikuwa na uadui, reconciliation. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kwamba hii ni Yesu, Yesu ndio focal point, ndiye anayeleta reconciliation, anatujustify na anatureconcile. From Calvary we have justification, we have reconciliation. Hebu angalia Colossians 1:20 to 23.
Imeandikwa, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
Imeandikwa, amevipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake.
akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Na ukiwepo upatanisho, maana yake kuna nini kipo sasa hapo? Peace. Kama hakuna peace, maana yake hakuna amani, na hivyo wamefarakana. Yesu alipokufa ametupatanisha. Kwa hivyo we have peace with God. Soma msomaji.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
Juu ya nchi au mbinguni. Tulikuwa sisi ni maadui,
tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa
ndio, kwa sababu ya uovu wetu. Sasa Yesu amereconcile
katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
kwa kifo chake. Ili sasa tupate amani na yeye, tuwetwe karibu uwepo wake. Sasa tuwe watakatifu
watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
wala lawama. Reconciliation. Nini maana ya upatanisho? Kafari ama katalaso In Greek and Hebrew. Nini maana ya reconcile? To reconcile. Na hii ni vizuri pia kujua unaposikia. Hii inamaanisha vitu viwili. Hapo kuna, ukisikia reconciliation, bring relationship, heal the relationship. So the process on which somebody is estranged relationship. When our relationship is estranged, and Jesus came to heal the relationship, healing of estranged relationship. Ndio anasema ulikuwa umefarakana, uhusiano wetu ulikuwa ni sickly, mwovu. We had a ill relationship. Jesus came and healed. Kwa hiyo hatuna tena, uhusiano wetu hauna ugonjwa, umeponywa. Kwa hiyo sasa hatujafarakana na Mungu wetu, ametupatanisha. Reconciliation. Our estranged relationship with God was healed. So we have peace. Siku zote upatanisho ukiwepo unakuwa na amani. Ukipatana na mwanadamu unakuwa na nini pia? Na amani, kwa sababu una amani. Hiyo ndio Yesu anasema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Sio political kind of peace when there is no enemies with guns, when we live, we move from one point to another point without any interference. That's what the world can offer. But Jesus offered that peace ambayo hata kama kuna vita, that is inward peace, tranquility inside me. Hiyo ndio amani anayosema. Yaani hata kama hali ni mbaya kabisa ya kimazingira, lakini inside you have peace. Kama ugonjwa ukiingia unaondoa amani, shida zikiingia zinaondoa amani. Challenge ni moja, huenda hatujatakaswa kwa maana ya kwamba hatujapatanishwa na Mungu. Let's go to Romans 5 verses 1 to 5. Angalia kile anachozungumza. Mtu aliyehesabiwa haki ni mtu aliyepatanishwa, na mtu aliyepatanishwa ni mtu ambaye ana amani bila kuangalia chochote. Warumi sura ya 5 aya ya kwanza, soma tu mpaka ya 4.
Aya yake ni ya kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Justification by faith.
na muwe na amani kwa Mungu
Sasa kuweni na amani kwa Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya amani kuifikia neema, ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
kwa sababu ya Yesu Kristo. Tumefikia neema sasa. Ndio tumaini la utukufu.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia,
Sio hivyo tu, tunafurahi katika nini pia?
mkijua ya kuwa dhiki.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Watu ambao wako justified, reconciled, they have joy. They have joy even when they are in tribulations, when they are suffering, when they are persecuted. Kwa sababu ya neno tribulus ama thlipsis in Greek ama tribulum in Latin inamaanisha ya kwamba something is squeezing you, something is torturing you, your flesh, your mind and your spirit. If you are justified, you still have peace and joy. Sisi sana sana ni maumivu tu ya kimwili yanaondoa mudi kabisa ya uhusiano na Mungu, to the point even doubting the presence of God and the goodness of God. We start questioning him, questioning his quality. God is not good. Saa nyingine tunapozungumza hapa, God is good all the time. Are you sure God is good all the time? Hivi ukifiwa saa hiyo na jeneza wakikwambia God is good, will you respond? Saa nyingine tunakuwa kama tumewekewa cassette, ni kama tumekaririshwa. Saa hiyo wewe unaposema God is good, uko kwenye msiba na ni watoto wako wamefariki, halafu unasikia God is good, halafu uone kama waliofiwa watasema all the time. So God is good when things are okay at home. When the death arrow comes near home, God is good. He said, no, God is not good.
When we are seriously sick, God is not good. When we are economically disgraced, God is not good. Lakini ukikuta mtu anasema God is good all the time, angalia uone kama all the time kwenye akili yako huo unamuona Mungu ni mwema. Vinginevyo we are claiming, we are just trying, but we are not. Walio justified, if you are justified by faith, when we are declared by the law, heavenly court, you are just because of what Jesus did on Calvary. Then we have peace. Hiyo amani haitibuliwi na chochote. Ukipata ajali miguu yote wakakata ikatangulia kaburini, you still have joy. Wakati wengi wanatembea na miguu yao, wewe huna miguu, bado unasema God is good. Sikiliza watu wa Mungu, hii ndio kitu ambacho tunapaswa kufahamu. Nasema hata katika dhiki bado tutafurahi katika Bwana. Saa nyingine watu kwenye ibada nasikia furahini katika Bwana. We quote Philippians. Yeah, unafikiri ile ni ya kufurahi kwa kuwa mtu amekula, ameshiba eh? Kwa sababu wakati Paulo anawaandikia alikuwa prison. Wakati Philippian church lina suffer persecuted kwa sababu ya faith, Paulo anawaambia furahini katika nani? Sio watu wanaoumwa, no. They were persecuted because of their faith. Paulo anawaambia rejoice in the Lord. Saa nyingine unasema furahini katika Bwana, happy Sabbath, happy day, happy day, happy Sabbath. Unasema mbona watu wako na furaha? Hebu leta wimbo hapa tuchangamshe watu. Hii sio Coca-Cola, sio majani ya chai haya. Watu wanachangamkaje hawana Kristo? Wanakuja ibada kama wamepigwa viboko ndio wakaletwa. Because they don't know what Jesus did on behalf of them at Calvary. There is good relationship. Yesu ameponya, kwa hiyo yeye na Mungu wako pamoja before God. Kwa sababu ya Yesu Kristo, they have joy, they have peace, even when they go through difficult times. Yuko Mwadventista mmoja mwenzetu Kilimanjaro, yeye alikuwa ni architect ambaye anachora ramani za majengo, ana siri ya government kwa ajili ya kuweka muhuri akichora certified, lakini akapata cancer and that cancer was terminal. Ikamtoa nyumbani, ikamweka hospitali, ikamweka podini. Maisha yakaenda, saratani inaendelea na maumivu ni makali. Lakini wakati huo wanapokuja kumsalimia, anawauliza, walikuja wazee wa kanisa wanne, akawauliza habari ya ujenzi wa kanisa unaendeleaje? Wazee wakamwambia hatujaanza. Akasema kwa nini? Akasema tumekosa ramani, bado hatujapata ramani. Akawaambia si kuna church members ambao nao ni wana taaluma kama yake. Anasema but they want money. Hivi unajua Wakristo wasipojua eti huyu ni church member, kuchora ramani ya jengo kwa ajili ya nyumba ya ibada unahitaji hela. Yule mtu aliposikia akiwa kitandani aliomba, akamwambia wazee, hebu tuombe. Akamwambia Mungu, ninaomba unipatie siku 3 za kutokuwa na maumivu, nichore ramani ya jengo la kanisa. Akazungumza hivyo na akasema amina. Alipomaliza tu sala, Mungu akazuia maumivu yote ya saratani. Akaomba vifaa vyake vikaletwa kutoka nyumbani, akachora ramani ya kanisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Aliwaambia jioni hivi wakanapokuja wazee, akahando ile ramani na kila kitu. Halafu ndipo walipoomba, Mungu akarudisha maumivu yote 100%.
Sio kwamba Mungu hawezi tibu ugonjwa. Huwezi jua Mungu ana ratiba gani na wewe. Yule mtu alichukua kalamu akaandika, akawaandikia church members, akamwambia, brethren, Mungu ni mwaminifu sana. Ninajua nitapumzika kwa kitambo, lakini fanyeni kazi ya Bwana kwa uaminifu. Siku Yesu akija tutaonana. Nitapumzika kwa kitambo, hatutakuwa wote. Akaandika ile barua, akaandika na ya familia, akiwatia moyo, Mungu anayemwamini atabaki pamoja na wao. Wakati wa COVID niliugua COVID 14 days. Na ilinikuta wakati huo nimeenda kwenye camp meetings. Nimekuwa kwa majuma mfululizo 6. Niliporudi nyumbani nikasikia homa ambayo sijawahi isikia. Baadaye nikasikia difficulties in breathing. Baadaye hali yangu ikawa ngumu, nikaenda kwenye x-ray kuja kucheki, wakakuta pafu moja liko attacked already. Lakini nilisaidia, nilirudishwa nyumbani, sikubaki hospitalini, nikabaki nyumbani na nafasi. Kwa hiyo ilikuwa mimi na mke wangu na huduma zote. Hakuna appetite, hakuna chochote. Kunyanyuka, kubadilika tu hata ubavu moja hivi, you take time, kwa sababu hewa inakosa. Kwa hiyo ukitani kidogo unatulia kwanza ku gain strength, ili mpaka uje ufikie kukaa kwenye kitanda ni muda. Kwa hiyo nilikuwa ninashinda sitting room kwa ajili ya room nyingine tofauti ambayo nilikuwa ninashinda pale. Halafu ninaweza nikacommunicate mtu akiwa upande mwingine, na mke wangu ndio alikuwa anakuwa hapo hapo. Lakini nikamwambia mimi kwenye familia yangu niliwaambia kwamba nimekuwa ninahubiri habari za Yesu aliyekufa akafufuka. Nimekuwa nikihudumu mazishi, nikirekodi, nikinukuu parapanda Italia na wafu watafufuka. Nikawaambia sikuwa naigiza, nilimaanisha kuna ufufuo. Kwa hiyo niliwaambia nikilala wala msio na wasiwasi, Mungu atawahifadhi. Nawatakia tu uaminifu, kwa sababu mkiwa waaminifu tutakutana. Na mara nyingi nikisafiri namwambia hata mke wangu ninasafiri, lakini haimaanishi kwamba lazima nirudi. Inaweza ikawa ni safari yangu ya mwisho. Acha kuzungumza maneno na kusema nakimbia hapa Nairobi narudi saa hii. Haujui. Aga vizuri nyumbani. Wasije wakasema imetokea ghafla. Sio ghafla, just one step between you and death. Halafu unaaga kienyeji, nakimbia tu hapa kwa soko ninarudi. Unajaribu ku cross the road, unakutana boda boda. Na usibaki umeenda. Saa nyingine tunaagana kienyeji. Put everything in order. Sio mpaka urudi. Kuna safari utasafiri na hiyo itakuwa ya mwisho. Siweke mambo vizuri kwamba nikirudi kwenye jeneza, sio kwamba hukuwaeleza kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na Mungu anataka tufahamu kuwa na Yesu haimaanishi hutakufa kwa ajali. Whether you pray and you fast, death is always there. Na Biblia imesema hakuna mwanamume ataishi asionje kaburi. Kwa hiyo usijizime data ukajisahaulisha kuna kifo. Hiki ndicho kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo Yesu mwenyewe amefanya hayo yote atupatie peace and joy. Na yeye ndiye anatufanyia hata ndani ya dhiki. So why we don't, sometimes we don't have that peace? Yako mambo mawili. The problem inakuja na vitu viwili. La kwanza ni shame and guilt. Number 2. Why shame and guilt? Shame yenyewe inahusu wrong behavior, tabia mbaya. Guilt inahusika na wrong doing, so wrong action, utendaji kitenzi kibaya. Wakati shame inadili na tabia mbaya, guilt inadili na wrong action. Na hizi zote ni negative response.
Kwa hivyo nini maana yake? Guilt and shame ni uhakika ya kwamba we live in our past. When to say it differently, when we live in our experience, things that we experience. Na hii inapokuja maishani, unaishi kwa ile wrong action, guilt, unaishi kwa tabia mbaya ambayo ni shame. Kwa hiyo zote ni negative response, lakini focal point ni different. Shame ina focus oneself because it's about wrong behavior. Shame ina focus to individual, lakini guilt ina focus kwenye action. Kwa hiyo kama mtu ametukana, kama mtu amepiga, anaona ile wrong action. Guilt, ile hatia ina focus kwenye wrong action, wakati shame ina focus to oneself. In totality, shame and guilt ina focus to one, mimi. Naomba usikize vizuri. Shame and guilt ina focus kwangu. Ndio maana hatuhitaji kuishi in the past. We don't need to live in the past. Whether it is about success or failures. Kwa sababu tunapoishi kwa maisha yaliyopita, kama maisha yaliyopita is full of success, we are tempted to feel satisfied. Sikiliza vizuri. Tunajisikia kuridhika ikiwa tuli succeed in our past. That's a trap. If our past life is full of failures, we are discouraged. Ndio maana Paulo anaandikia Wafilipi, na kaza mwendo, neno moja tu nasahau, I forgot the past. Kwa nini anaandika kwa Philippians, ninasahau yaliyopita, kwamba ni mazuri niliwahi kufanya, ninabidi niyasahau, kwamba ni mabaya nabidi niyasahau, kwa sababu yana focus kwangu, what I did, what I achieved, what I performed. So unakuwa umejitosheleza. You don't need Jesus Christ. You feel somebody before God. But when you focus ahead, you turn your eyes to Jesus. Hii ndiyo sababu watu wanajifeel guilty, watu wanajifeel shameful, kwa sababu wana focus juu yao. But faith is not about focusing upon you, it's about focusing upon Jesus Christ. Put your trust on Jesus Christ. Hii ndio Yesu alisema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 na ile aya ya 14, kama ilivyokuwa kwa Musa akainua nyoka ya shaba jangwani ili kila mtu amtazamaye apate kuokolewa. Hichi ndicho Mungu alimwambia Musa kwenye Hesabu sura ya 21 na aya ya 8, kila aliyeumwa na nyoka amtazamapo yule nyoka wa shaba apate kuishi. Faith is about beholding Jesus Christ. Not beholding my success, beholding my failures. Never. So faith is about live in your presence of before the Lord. Jesus must be before you. Na ndio maana siku ile Petro anamwambia Peter alipoomba, naomba uniruhusu nije juu yako nikitembea kwenye maji. Petro, Mungu akamwambia come. Petro akatoka kwenye mtumbwi, toka kwenye kile chombo, na dhoruba bado ilikuweko, akakanyaga juu ya maji. Saa hiyo huwezi kujua kama kuna habari ya density na nini. Anatembea juu ya maji kwa sababu Yesu amesema njoo. Hakuna law of rotation. There's no law of rotation there. Hakuna Archimedes principle. Nowhere. Kwa hiyo yuko pale anatembea juu ya maji kabisa, anatembea. Na Biblia alafu inasema alipouona upepo. Hawezi uona upepo isipokuwa amekoma kumuona Yesu. When we turn our eyes away from Jesus. Kwa hiyo ndio maana akisema Yesu ametusamehe. So guilt and shame inatembea kwenye feelings.
Not the word of God. Kwa sababu neno la Mungu linasema mtu akija kwake anasamehewa, anahesabiwa haki. Hilo ni neno la Mungu. Kama nina feelings za nina guilty na najisikia kuwa na aibu, maana yake nimetembea kwenye hisia, kwenye feelings. Christianity haitutaki tuishi kwenye hisia, emotions, feelings. No, inaishi kwenye what God said. Tutateswa na aibu na hatia kwa sababu tunaruhusu hisia zituongoze. Hauhitaji kujihisi Yesu amekusafisha, amekuhesabia haki ndio useme nimeokolewa, kwa sababu wokovu hauko kwenye feelings. Hata wewe wakati unaoa hauwezi kusema sasa nimeoa kwa kuwa una feelings za kuoa. It is about the principle. Principle inasema you are now one. Sio feelings. Saa hiyo hakuna feelings, hakuna hizo feelings zote hizo. You don't feel that you are now married to somebody, but principally the word declared. Huwezi kusema mimi ni mtoto wa huyu baba na mama eti upate hisia ndipo useme ni I feel now as your kid. Ha. Kwa hiyo ndio uanze kusema mimi ni mtoto wako maana nina feelings. That's why people who say that I feel, I feel. Feelings have nothing to do with Christian. Christianity has nothing to do with the feelings and emotions, but what God has said. He said, whoever comes to me, whoever, that's what he said. That we are not forsaken, we are not rejected, we are not downtrodden. Na yeye amesema mimi ninasamehe, ninahesabia haki, nina reconcile. Ni yeye amesema. Kwa hiyo sihitaji feelings zangu, nimefanyaje huko nyuma, nimekuwaje? No, amedeclare legally. Kwa sababu ya Kristo nimehesabiwa haki, na wanaohesabiwa haki wanayo amani. Nikikosa amani, either shame au guilt. Na hayo yote yanamaanisha nini? Ninaishi kwa akili zangu, kwa feelings zangu, sicho alichosema yeye. Soma hii aya ya mwisho, Hebrews 12 verse 2 and 3. Hebrews 12 verse 2 and 3. The sanctuary focal point is about Jesus Christ. Na kuwa na Yesu Kristo maana yake forget your feelings, forget your past failures, forget your past success. No, when you focus upon Jesus, you are focusing upon what Jesus did on Calvary. Na hii ndio inaleta tofauti, na ndipo tuseme huu ndio mtazamo wa sanctuary. Hebu soma.
12:2 na 3 waraka kwa Waebrania. Imeandikwa, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
Imesema tukimtazama Yesu kwa ajili ya furaha iliyo mbele yake akadharau aibu, akastahimili msalaba.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Komea tu hapo. Tukimtazama yeye, kutazama yeye ndio kuishi, na kutazama yeye ndio maana ya sanctuary. Na kumtazama yeye sio kuangalia maisha yetu yaliyopita. Kumtazama yeye ni kuona Kristo alichofanya. What God did on Calvary imetupatia forgiveness, imetupatia justification by faith. That's what when we say about justification, we are talking about faith, and faith is about beholding Jesus Christ. Na katika Calvary tumepata reconciliation. Our healed relationship is healed. Yeye ameponya our strange relationship, tumerejewa sasa. Kwa hiyo tunayo amani, we have joy, we have peace that no one will take away from us. Tukimtazama yeye. Sanctuary is to behold Jesus Christ.
Tutakuwa watu wenye furaha, watu wenye amani, wasio na hatia, wasio na haya, wasio na chochote, kwa sababu Kristo amekwisha kufanya. Na sahau yaliyopita, na chumilia yaliyo mbele. Kule Kristo aliko, natembea katika bahari iliyochafuka, kwa sababu macho yangu yako kwake, kwa kuwa tu nimemtegemea yeye. Mchana huu wa leo, hii ndio habari njema ya Sanctuary. The focal point yake ni Yesu Kristo, na tunatamani Mungu atujalie maishani mwetu mote tumuone yeye na sio kujiona sisi, ndiposa tubaki na shame, tubaki na guilt. Tunapomuona yeye, we have peace, we have joy, not just a part of days but all of our days. Tuna hayo yote maishani. Na ni furaha yako mchana huu wa leo, simama pale kwa macho yetu yaende kwa Yesu Kristo. Sanctuary is about Jesus Christ. Bring your eyes, refocus. If you are tempted to despair, refocus, because Jesus is there and is waiting for us. Simama pale ulipo, ambayo ndio focal point yetu katika sanctuary. Yesu Kristo yuko pale. Hatuhitaji kuishi maisha yetu yaliyopita, tunahitaji kuishi maisha yetu na Yesu kila siku. Wokovu ni leo, tunatembea pamoja na yeye. Nakuomba sasa uweze kuja, tutaomba kwa ajili yetu na wale wote ambao, sogea tu hapa, sogea tu hapa. Wale wote ambao wanasema Yesu asante kuniongoza na kunishindia guilt and shame maishani, guilt and shame maishani. Kwa lugha nyingine, wamewezeshwa na Yesu kutoangalia maisha yake yaliyopita, lakini watamuona Yesu mbele yao na mbele yao daima, wapate amani siku zote na wawe na furaha siku zote, hata katika dhiki. Hao watu watakuja hapa wakati mtu wa Mungu anaenda kuomba. You feel that you need that kind of prayer, come closer, come closer, and Jesus is waiting for you. And ndiye anaweza tuondoa na zile guilt na zile shame, chochote kile, and we are now refocusing on Jesus Christ. Huko ndiko macho yetu yanaelekea tukimtazama yeye. Njoo tu hapa mbele, njoo. Napozungumza hivyo, njoo tu uje hapa mbele. Lakini wako watu ambao watapata nafasi kwamba wamefanya maisha yao kama Yesu anaweza kuwapa msamaha, anaweza kuofa msamaha kiasi hicho, anaweza kutureconcile na Mungu kiasi hicho, akaheal our ill relationship, alafu wakati huo aka declare kwamba illegally, sorry, kadeclare kwamba legally we are justified. Kwa hiyo tunatamkwa sisi ni wa haki kwa sababu ya kafara yake, na wanatamani waanze kwa njia ya ubatizo. Hao nao watakuja tu waje hapa mbele kwa upande huu. Lakini wale wanaosema Yesu asante kuniondoa kwenye shame and guilt, njoeni tu upande huu hapa, njoo tu upande huu hapa, tembea tu pale ulipo, njoo tu upande huu ambao waliko pale. Usiishi kwenye maisha yako yaliyopita, never, kana kwamba hauamini, kwa sababu faith means in the presence of God, focusing upon Jesus Christ. Na kama nikigundua nimeanguka, I refocus, narudi kwa Kristo tena, kama Peter alipozama akasema Bwana niokoe, akarefocus again, wakatembea na Yesu tena mpaka wanarudi ndani ya chombo. We don't need to live in our past, kwa sababu shame and guilt maana yake you live on your experience. And this kind of life, Christianity is not about experience. Kwa sababu experience hizo zitatupatia tu kujitosheleza ama kukata tamaa. Lakini ukiishi kwa Kristo inatokea. Wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi na wako hapa, ona mkono wako kama ni hebu nyosha tu mkono kwamba Yesu anisaidie na mimi nahitaji kwa ajili ya kutoa maisha yangu kwa Bwana na Mwokozi. Nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono. Bwana awabariki sana. Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono, nyosha tu mkono pale ulipo, nyosha tu mkono. Njoo tu hapa na mtu wa Mungu ataomba kwa njoo tu. Feel free to come. Njoo tu, have that courage kwa sababu ya kile Yesu alichofanya. Tembea tu uje hapa. Tembea tu uje hapa. Njoo, njoo tu. Njoo tu mchana wa leo. Njoo. Bwana akubariki. Tembea, tembea tu, tembea. Tembea tu uje. Exercise your decision, your faith kwa Mungu amefanya maishani. Njoo tu, njoo. Tembea tu uje. Sogea tu hapa Ed, sogea. Dhambi zangu. Tunaenda kuomba sasa. Njoo tu. You need somebody to escort you?
Somebody behind you, somebody beside you anaweza kutia moyo kuja. Njoo tu. Hii ndio Yesu anaweza kutuofa sisi sote, anaweza kutupatia sisi sote. Ana justify, ana reconcile. Ndio maana ya kuwa redeemed. Hatuna tena guilty kwamba tulifanya, we did wrong. No, we don't live on our past. Wala hatuwezi kufeel shame because of our wrong behavior when Jesus can declare us just before the Lord. Tembea tuje, tembea tuje. The sanctuary focal point. We angalia Yesu Kristo pekee na kile anaweza kutupatia. Asante. Tunaenda kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa kututoa kwa maisha yetu yaliyopita na kurudisha akili zetu kwa utendaji wa Mungu pekee. Karibu mtu wa Mungu kwa ajili ya sala, na Mungu wetu awe nasi.
Tuamini na tuweze kuomba. Baba mtakatifu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni milele zote, jina lako litukuzwe. Asanti kwa sababu imekupendeza na ukaona ni vyema wakati kama huu tuweze kukusanyika eneo hili ambalo linaitwa kwa jina lako, ili tuweze kulipata neno lako ambalo limetupatia tumaini kila mmoja wetu, ya kwamba maisha yetu ya kale kutokana na kifo chako pale msalabani umeyafanya yakawa mapya. Mungu wetu, mbele yako kuna wana na binti zako ambao wameweza kujitoa wakikushukuru kwa sababu ya yote ambayo umewatendea katika maisha ambayo yamepita. Anzisha maisha mapya katika safari hii ambao wameanza upya. Tembea pamoja na wao, na ninaamini ya kwamba maisha ambayo wameanza utawahusisha katika ufalme wako, na wakati utakaporudi mara ya pili, wao watakuwa kati ya wale ambao watakulaki mara ya pili, wakisema huyu ndio Yesu ambaye alibadilisha maisha yetu. Asanti Bwana kwa sababu ya dada wawili watatu ambao wamekwisha kujitoa upya tena, wanahitaji kutengeneza uhusiano wao upya kwa njia ya ubatizo. Mungu wetu, watayarishe, usije ukawaachilia tena, washikilie Mungu wetu wanapojitayarisha kwa ajili ya ubatizo ambao utakaribishwa hivi karibuni. Asanti kwa mtumishi wako, endelea kumtumia, endelea kumbariki Mungu wetu, endelea kumpa afya nzuri anapoleta neno hilo kwa watu wako. Bariki kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.